Asubuhi ya Alhamisi ya Januari 5, 2018, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Difaa El Jadid ya Morocco, Simon Msuva, aliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, akitokea Morocco kwa ajili ya mapumziko mafupi. Msuva amewasili asubuhi ya leo baada ya kuichezea timu yake ya Difaa El Jadid michezo 14 ya raundi ya kwanza kati ya 15 ya Ligi Kuu Morocco. AyoTV ilikuwepo airport kwa ajili ya kuzungumza naye baada ya kurudi Tanzania.
Cha kwanza nashukuru Mungu nimefika salama, ila cha pili kule ligi imesimama kwa raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ya pili itaanza mwezi wa pili. Sasa hivi kuna mashindano ya chani, kwa hiyo sasa hivi ligi imesimama, kuna mapumziko ya muda mfupi.
Okay, labda unaizungumziaje labda ligi ya unazungumziaje mazingira labda ligi ya Morocco?
Morocco ligi yao ni nzuri, ligi yao nzuri, haina tofauti sana na Tanzania, japo kule wenzetu unajua kuna falsafa yao ambao wao wanaitumia, lakini mpira ni ule ule, kila kitu ni kile kile.
Labda ushindani vipi, unakutana na ushindani aina gani kwa unakutana na sasa nasikia mataifa huko
Ushindani upo kwa sababu ukiangalia pale ni sehemu ambayo karibia na Ulaya. Unajua ukizungumzia Morocco ni kama vile uko karibu na Spain au Ufaransa au nchi nyingine ambayo iko karibu na Morocco. Ushindani upo mkubwa kiukweli, kwa sababu ukiangalia katika timu nimewakuta watu na watu ambao wanacheza pale mbele ni wachezaji wazuri na wachezaji ambao walikuwa wanatumika msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nimekuja nimekuta watu kwenye timu, lakini nimeweza kupambana na nimeweza kumsikiliza mwalimu anachokihitaji. Basi nimeweza kufanikiwa na niko katika timu mpaka sasa hivi. Niko yani nazungumzia niko first 11 mpaka sasa hivi.
okay, labda mko nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi ligi imesimama?
Tumemaliza kwa nafasi ya 4, ila tofauti ya pointi ni chache sana. Tumepishana pointi chache sana.
Changamoto zipo vipi labda?
Changamoto zipo, changamoto nikizungumzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja naweza nikazungumzia labda changamoto kama lugha, labda mazingira ambayo unaishi. Unajua Tanzania hapa tumezoea ukitoka baba mazoezini kuna sehemu unaweza ukaenda kule sehemu nyingi ambazo wewe unatakiwa kwenda ni za kigeni. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi unakuwa unatumikia kupumzika, kuwa nyumbani kwako kuliko kuzunguka zunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanifanya nimezoea sasa hivi, nimezoea mazingira ambayo yananifanya mimi sometimes nikitoka mazoezi, nikitoka kwenye mechi nakuwa niko kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu kimenisaidia hata kuwa naendelea kufanya vizuri kila siku ya Mungu.
Changamoto ya lugha ipo vipi? Maana kuna tunatumia lugha ya Kiarabu na Kifaransa.
Ya kule changamoto kweli ipo ya lugha, na kule wengi wao hawajui Kiingereza kiukweli. Kwa hiyo mimi niko na mwalimu katika timu, tuna mwalimu wetu wa psychology ambaye yeye anakuwa anasaidia maforena ambao wanakuja wageni. Kwa hiyo yeye anajua Kiingereza na yeye ni mwalimu pia chuo kikuu. Kwa hiyo ni mwalimu wa university. Kwa hiyo pale yupo katika timu kutusaidia watu kama sisi ambao tunakuja. Kwa hiyo vitu vingi vya kwenye timu huwa ananitafsiria mimi, ananiambia kwamba kesho kuna program fulani au ndani ya wiki nzima hii kuna program fulani. Kwa hiyo ananiandikia, mimi nakuwa nayo. Kwa hiyo nakuwa nafahamu kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna program gani.
Idadi ya mabao mpaka sasa umefunga mabao mangapi? Maana sasa mabao matano na idadi ya mechi ambazo umezicheza.
Goli nilizofunga kwenye ligi ni 5 mpaka sasa hivi na anaongoza na goli 8.
Na jumla ya mechi.
Jumla mechi nimecheza mechi 14, nilikosa mechi moja katika mechi 14, nilikuja kuungana na wenzangu na timu ya taifa.
Msuva kwa sasa atakuwa Tanzania kwa mapumziko ya wiki moja na nusu baada ya Ligi Kuu Morocco kusimama kutokana na raundi ya kwanza kukamilika, lakini pia kupisha michuano ya CHAN inayofanyika nchini humo. Kwa upande wa Ligi Kuu Morocco yenyewe itaendelea mwezi Februari kama kawaida. Hii ni AyoTV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na AyoTV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwerondo.